Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa bwana, karibu kupitia Dandei TV niweze kukupa information na story zote ambazo zipo kwenye trend, na zungumzia trending story kuhusiana na watu maarufu mbalimbali na pia vitu vingi ambavyo vinaendelea. Miezi kadhaa hivi iliyopita aliwahi kuzungumza mpiga picha official kabisa wa Diamond Platnumz, na mzungumzia Lukamba ambaye ndiyo photographer wa Diamond Platnumz, na alizungumzia kuhusiana na issue ya yeye kama atapewa kiasi cha fedha then kuweza kufanya kazi na Harmonize. Akasema kwamba hicho ni kitu ambacho pia hakiwezekani kuweza kufanya hivyo. Sasa itakuwaje kama siku ama baada ya kuweza kuondoka, kwa sababu unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuweza kutokea kwenye maisha ama kwenye shughuli ambazo unazifanya, kuna chochote ambacho kinaweza kuweza kutokea. By the way, kwenye hiyo interview iliweka wazi kuhusiana na hilo. Sasa discussion pia ama mjadala ni kama umerudi kuhusiana na kile ambacho yeye alikizungumza kwenye ile interview, na baadhi ya watu wakaanza kucompare na issue ambayo iliwahi kumtokea Kifesi. Nafikiri unamkumbuka vizuri ama una kumbukumbu nzuri kuhusiana na Kifesi ambaye pia aliwahi kuwa photographer wa Diamond Platnumz. Kwenye hiyo interview Lukamba ambaye alikuwa akisikika aliulizwa kuhusiana na kufanya kazi na mtu mwingine ama kufanya kazi na sehemu nyingine, na aliulizwa kuhusiana na Harmonize. Unafahamu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi chini ya lebo ambayo ni ya WCB, yani lebo ya bosi wake ambaye yeye anamfanyia kazi ama shughuli za kupiga picha na vitu vingine ambavyo vinahusisha masuala ya videos na picha za Diamond na nini, amekuwa akifanya ama amekuwa akihusika zaidi Lukamba, na tunamwona sehemu nyingi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akienda, amekuwa akiambatana na Lukamba kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba picha zinatoka zinakuwa kali na nini, kwa ajili ya kuweza kufanyia promotion, kuposti kwenye mitandao na sehemu tofauti tofauti ambazo zinakuwa zina uhitajio wa picha. Sasa Lukamba alisema kwamba yeye ni WCB for life, yani ni mtu ambaye hawezi kuweza kufanya kazi sehemu nyingine zaidi ya WCB, na anasema kwamba hakuna kitu ambacho anakikosa, kwa hiyo anapata kila kitu akiwa anafanya kazi pale na hatarajii kuweza kufanya kazi na mtu mwingine yeyote. Sasa ukaja ule mjadala, na hiyo zilikuwa ni kama miezi miwili hivi ama mwezi mmoja, kupitia kwenye interview ambayo alifanyiwa Lukamba, na baadhi ya watu wakawa sasa wanakumbushia kuhusiana na issue ya Kifesi. Unafahamu pia aliwahi kufanya kazi chini ya Diamond Platnumz, ama ndiye photographer wa kwanza kabisa anaweza kusema hivyo, ambaye alikuja kuweza kutambulika na ndiye ambaye alikuja kuweza kuleta mabadiliko ama tunasema revolution kuhusiana na wasanii kuwa na photographer official kabisa kwa ajili ya kuweza kujibrandi ama branding na nini. Kwa hiyo Kifesi ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye alianza kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini baadaye inawezekana kwa sababu tofauti tofauti ambazo zilipelekea ama zilitokea waliachana na hawakuendelea kuweza kufanya kazi pamoja, na sasa hivi tunamuona Lukamba pia ndiye ambaye amesimama hapo. Kwa hiyo vitu kama hivyo sasa watu wakawa wanazungumzia, lazima pia uzungumzie upande wa pili, na zungumzia kwa Team Kiba ama mtu mzima Alikiba. Yaani ukishaanza kuzungumzia story za upande mmoja lazima pia uzungumzie story za upande wa pili. Sasa ni miongoni pia maswali ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba ikitokea ama ikija kutokea kwamba Lukamba kuweza kufanya kazi na upande wa pili, pia hiyo itakuwaje? Kwa sababu tayari alishakanusha kuhusiana na Yeye kufanya kazi na watu wengine ama na mtu mwingine tofauti na Diamond Platnumz ama tofauti na WCB ambako yupo kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni baadhi ya maswali, licha ya yeye kuwahi kukanusha kwamba hayuko tayari kuweza kufanya kazi na mtu mwingine hata kama atalipwa pesa nzuri, kwa sababu sehemu ambayo yupo kwa hivi sasa anafurahia na kazi yake anaifanya vizuri, kwa maana kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hakuna tatizo na sehemu aliyopo kwa hivi sasa. Na nimekukumbusha ni mpiga picha wa Diamond Platnumz ambaye alikuja baada ya Kifesi kuondoka ama baada ya Diamond Platnumz kuamua kufanya kazi na Kifesi, ndo baadaye tumekuja kumuona Lukamba ambaye yeye anasema kwamba yeye ni mkali kuliko photographers wengine wote na nini, nafahamu, na amewazidi wengine nyota, vitu kama hivyo ambavyo amekuwa akivizungumza ni kwenye majigambo, lakini pia level ama sehemu aliyopo pia nafikiri inamruhusu ama inampa nafasi ya yeye kuweza kuzungumzia hivyo ama kuweza kuzungumza kuhusiana na hilo. Na ukizungumzia pia Diamond Platnumz ndo miongoni mwa wasanii ambao walianza ama alikuja na hiyo kutengeneza branding ama kujibrandi na nini, kuwa na mtu wa picha, kuwa na mtu wa videos kwa ajili ya kuweza kuchukua clip ama kuweza kuwepo kwenye matukio ambayo popote ambako atenda Diamond Platnumz basi atakuwa na timu yake ama watu ambao wamekamilika. Kwa hiyo kuanzia hapo ama baada ya Diamond Platnumz kuanza kufanya hivyo, tuliweza kuona wasanii ama watu maarufu waliweza kutake advantage na wakabadilika pia kuanzia hapo ama baada ya Diamond Platnumz kuweza kuanzisha, na wakaona kwamba yes, ni kitu kizuri na inafaa pia kuweza kumbrandi msanii, kufanya pia msanii kuweza kuonekana kuna kitu cha tofauti, yani mbali na kazi zake ambazo anakuwa anazifanya, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni vya tofauti kama hivyo vinatokea, ndo watu wengi sasa wakaanza kufanya kuanzia hapo. Na so far maendeleo ni mazuri, naweza kusema hivyo kwa sababu wasanii wamebadilika ama kumekuwepo na mabadiliko makubwa sana. Ukirudi miaka mitatu, mitano, sita, saba nyuma, mambo ilikuwa tofauti kabisa na sasa hivi, ama vitu vilikuwa ni tofauti kabisa. Msanii unakuta picha zake hazieleweki kwenye mitandao na nini, kutengeneza hizi covers labda kwa ajili ya shows, promotion na nini, kidogo ilikuwa ni kipengele, lakini baada ya teknolojia kwa jinsi pia ambavyo muda unazidi kwenda na mabadiliko ambayo wakati mwingine ni vigumu sana kuyapinga ama ni ngumu sana kusema kwamba wewe huwezi kuendana na hicho kitu, basi ndio sasa hivi ambacho kimetokea. Watu wengi wameonekana kuweza kuendana na kasi ya mabadiliko na maendeleo pia ya kisanii. Msanii anaonekana sasa ni mtu wa tofauti ama mtu maarufu na pengine shabiki, kuna tofauti hata kwa jinsi ambavyo picha zile mtu akiziona ama videos kwenye mitandao akiziona anasema yes, huyu ni Diamond Platnumz ama huyu ni Alikiba. Kwa hiyo iko hivyo. Na Lukamba, by the way, ukizungumzia kuhusiana na swala zima la hizo picha na nini, yeye ndiye mnyama na ndiye ambaye amekuwa akihusika kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwenye mitandao ama picha kali ambazo tunaziona kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo alishakanusha kuhusiana na yeye kuweza kufanya kazi sehemu nyingine, na anasema kwamba yeye ni WCB for life. Maanake ni kwamba always atakuwepo pale nyakati zote na yuko happy ama anaenjoy kuweza kufanya kazi chini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo tusitarajie wala tusitegemee kuweza kumwona upande wa pili, nazungumzia upande wa maybe Alikiba kwa wakati huu, labda baadaye mawazo yanaweza kuweza kubadilika, lakini pia maisha na vitu vingi sana ambavyo vinatokea, chochote kinaweza kuweza kutokea wakati Wowote. Drop your comment, una mtazamo gani kwenye hili? Then nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Muhimu pia kuweza kujiunga kwa kusubscribe. See you next time.